Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida kimekabidhi vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona COVID-19, vifaa vilivyokabidhiwa na mlezi wa mkoa huo Mheshimiwa Munde Tambwe, mbunge na mjumbe wa kamati kuu. Vifaa vilivyokabidhiwa ni pamoja na ndoo za kunawia, sabuni pamoja na barakoa. Akikabidhi vifaa hivyo, Mheshimiwa Munde amesema amekipongeza Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida kwa utendaji mkubwa, kwani kufanya hivyo ni kuonyesha kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Nikipongeze sana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida kwa kujali wananchi wake, hususan mabosi wetu ambao ni mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Wamefanya jambo kubwa sana, wamefanya jambo la kibinadamu, jambo la kiutu, kwamba jamani, wapiganaji wetu sisi siku zote ni mabalozi. Kwa hiyo kwenye janga hili la Corona tusiweze kuwasahau mabalozi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, kama alivyosema katibu, wamekaa wakabuni sabuni zao za ujasiriamali wakatengeneza kwa nia ya kugawa mkoa mzima wa Singida. Nawapongezeni sana. Na katibu ametuambia baada ya hapa mwenyekiti wa mkoa ataendelea na zoezi, atakabidhi kwa mwenyekiti wa Singida wilaya, then ataendelea na zoezi la kugawa barakoa na sabuni za kunawia mikono, lakini pia watagawa na ndoo za kunawia kwa wajasiriamali wa Singida. Hii ni jambo kubwa sana, tunawapongezeni sana Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, na mimi niungane na mwenyekiti wangu wa mkoa kumpongeza Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli kwa jinsi alivyosimamia swala zima la huu ugonjwa wa Corona. Mheshimiwa Rais amekuwa comfort kwetu, amekuwa mfariji wetu, ametufariji kiasi kwamba tumeondoa hofu. Tumeondoa hofu, lakini juu ya kwamba kuondoa hofu inabidi tuendelee kujikinga na ugonjwa wa Corona. Lakini tuendelee kuchapa kazi kama kawaida, tuendelee kufanya majukumu yetu kama kawaida, huku tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuimaliza kabisa Corona Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mheshimiwa Rais mara ya kwanza alitupa siku 3 za kufunga na kumuomba Mungu kwa ajili ya kumaliza ugonjwa wa Corona. Tulifanya hivyo. Lakini kwa kweli tumeiona nguvu ya Mungu. Tumeiona nguvu ya Mungu. Wenzetu walitumia sayansi na teknolojia huko kwao kujikinga, kufanya nini, hawakutumia nguvu ya Mungu. Sisi tumetumia nguvu ya Mungu. Kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, wagonjwa wamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Na mimi naamini hii ni nguvu ya Mungu mwenyewe.
Amin.
Ndugu zangu, kuna kipindi hofu ilitanda sana, lakini hotuba ya rais aliyoitoa akiwa Chato ilikuwa ni kama tiba kwetu sote. Ndipo naweza kuamini kwamba tuna rais wa aina gani. Tuna rais baba, tuna rais mlezi, lakini tuna rais mchapakazi na anayejali wanyonge. Leo rais angesema watu wote mfungiwe ndani, msitoke, msifanye kazi. Mwenyekiti, kwa naangalia kwetu Tabora, mipunga imeiva, watu asubuhi wanaenda shamba, na imagine watu wao wangefungiwa ndani, hii mipunga yote ingeoza, tungekula nini? Tungepata wapi chakula? Kwa kweli tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli kwa sababu anatujua matatizo yetu, anatujua jinsi tulivyo. Leo tungefungiwa ndani, watoto wetu wangekula nini? Watoto wetu wangeishije? Yaani tunabaki tunamtukuza Mwenyezi Mungu na kusema Mungu asante kwa yote.
Amin.
Lakini nami tu nichukue fursa hii kuwasema wale Watanzania wenzetu wanaoungana na mabeberu kumkashifu Mheshimiwa Rais na kuona rais hajasimamia suala zima la Corona, wakati leo Watanzania tumekusanyika hapa, tunafanya shughuli zetu za chama, tunaenda maofisini. Kuna nchi zingine hawawezi hata kukutana hivi, wataenda kulazwa wote. Sisi tuko sawa. Mnaniona mimi sijavaa barakoa, lakini nimejifukiza jamani. CCM oye! Kwa hiyo msiseme mlezi ajikingi, mimi napiga nyungu bwana.
Nyungu oye!
Mimi mwenzenu upande Mnyamwezi, lakini bibi yangu mzaa mama ametoka Singida kwa mzee Mlekwa nyuma pale. Na bibi zangu wengine wamenipigia simu asubuhi wananiambia wanakuja hapa, naamini wako hapa. Kwa hiyo mimi ni wa kwenu. Lakini kusema kweli mimi nimejifukiza sana mwenyekiti. Na naendelea kujifukiza. Tuendelee kujikinga, lakini tuendelee kufanya kazi, tuendelee kufuata maelekezo ya viongozi wetu hasa wa Wizara ya Afya.
Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumsapoti Mheshimiwa Rais, tuendelee kuachana na wapuuzi wachache ambao wanabeza maendeleo yetu na Mheshimiwa Rais na wanakubali kupata mawazo ya mabeberu kwa sababu tu wanahongwa vipesa vichache, wanakuja kutuvuruga. Tusikubali kuvurugwa, tusikubali kugaiwa, tuendelee kushikamana na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Na ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amefanya mengi mengi sana, siwezi kuyataja, muda ni mchache, lakini hatuna chochote cha kumlipa rais watu wa Singida zaidi ya kumpa kura za heshima, zaidi ya kumpa kura za kishindo. Leo nimeona hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mabalozi hapa, lakini asilimia 80 ya mabalozi hawa ni wanawake.
Ni wanawake.
Nani kama mama? Lakini Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Leo niwaambieni serikalini, ukienda kwa mawaziri wanawake tunao wengi, manaibu waziri tunao wengi, makatibu wakuu, majaji, wakuu wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, ma-DC. Bado mkurugenzi ameona wanawake tuna uwezo mkubwa na ametupa Mheshimiwa Rais nguvu, ametupa heshima kubwa. Na sisi jinsi ya kurudisha heshima kwake ni kuhakikisha wanawake wote tunaungana. Sisi ndo tunakaa na wanaume zetu jamani. Sisi tunajua leo mudi ya mume wangu ikoje, niongee naye nini. Kwa hiyo sisi tukiungana na hao vijana, ndio watoto wetu tuliowazaa sisi. Kwa hiyo sisi wanawake tukiungana, tuna uwezo mkubwa wa kuwaconvince wanaume zetu ambao ni kina baba, tuna uwezo mkubwa wa kuwaconvince watoto wetu ambao ni vijana, kuhakikisha Mheshimiwa Rais Singida anapata kura za kishindo. CCM oye! Jamani, kwa kusema hayo machache, nirudie kuwapongeza sana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida kwa kujali wananchi wake, kwa kujali mabalozi wetu ambao ndio uti wa mgongo wa Chama cha Mapinduzi.